Kennedy anasema wakati nakutana naye alikuwa akatoka kuachana na mwanaume wake na alikuwa na ujauzito wa miezi 2 tu. Alinielezea matatizo yake na kweli niliamua kumchukua na tukawa tunaishi naye kama mke na mume. Nilimhudumia kwa kila kitu, yaani namaanisha kila kitu ambacho alikuwa akihitaji, basi mimi nilimpatia. Akanitambulisha kwao, na kwa sababu yule mwanaume aliyeachana naye alikuwa amemkataa na kumwambia atoe mimba yake, basi mimi nilimchukulia mwanae kama mwanangu, nikiwa namaanisha kwamba niliilea ile mimba kwa moyo mmoja bila kujiuliza maswali yoyote yale. Nilichukulia tu kama ile ni mimba yangu na namlea mwanangu. Baada ya kujifungua nilienda kwao kumtolea mahari, nikamtafutia mtaji kwa kukopa kazini kwangu. Nikafanikiwa kumfungulia duka zuri tu la vyombo vya nyumbani. Mwanzo mambo yalikuwa mazuri tu, lakini baadaye alibadilika. Akawa hataki tena kusikia kuhusu kufunga ndoa. Na kila nikimuuliza mambo ya dukani akawa anakasirika tu. Nikawa hata sielewi nini shida. Mwanzo nilikuwa namfuata dukani, tunafunga na kurudi wote nyumbani. Lakini nikashangaa ghafla tu akanipiga marufuku kufika dukani kwa madai kuwa namharibia kwa wateja wake. Hali hiyo ilinitesa sana, na kila nilipokuwa nikienda basi aliishia tu kunitukana, kunifanyia vituko na kuongea maneno mabaya mabaya tu, nikiwa sijui kosa langu ni nini. Alikuwa ananinunia bila sababu, huku akilalamika kuwa namdhalilisha kwa kuwa tunaenda dukani kwake bila idhini yake. Akaniambia kuwa eti namnyanyasa kwa kuwa nimempa mtaji. Hivyo akasema kama siwezi kuacha kwenda dukani, basi ni bora kuachana. Kwa kuwa nilikuwa nampenda sana, sikuwa na sababu ya kuachana naye, nilikuwa namhitaji. Kwa option ilikuwa ni moja tu, niliacha kwenda dukani. La cha ajabu ni kwamba hata pesa nikawa siioni. Mwanzo tulikuwa tunakaa na kupanga vitu, lakini sasa akawa kila kitu anafanya mwenyewe. Yaani mimi sikuwa na mchango wowote